Mtazamaji wa DJS TV, bado tuko katika mwendelezo wa kuangaza vipaji na leo simu direct msanii kutoka Stone Town, of course itakuwa maeneo ya Mtoni Kisasi kama sikosei, lakini atajitambulisha yeye mwenyewe anaitwa nani na tasnia gani anafanya.
Mimi kwa jina naitwa Chopas.
Nataka kufahamu jina lako halisi sasa ni nani?
Jina langu halisi Yasir Hamadi Saidi. Naishi Mwanyanya, maeneo kwa Kisasi kule. Mimi ni msanii wa kuigiza Bongo Movie au Zanzibar Movie.
Wapenzi watazamaji wa katika sini gani unapenda zaidi?
Mie kwenye uigizaji wangu sana nimebezi kwenye comedy au serious comedy. Ndio nakuwa na base na perform sana kama nitacheza serious comedy au comedy za kawaida.
Unaweza kuambia wapenzi watazamaji ambao kwa muda huu wanatuangalia, ulianza mwaka gani tasnia hii ya comedy serious?
Nilianza mnamo mwaka 2019 ndo nimeanza masuala ya uigizaji.
Katika uigizaji, right? Kuna mafanikio tayari ulishapata ama kuna changamoto gani umezikita nazo?
Kusema kweli changamoto ninazokutana nazo ni nyingi tu na mafanikio mpaka sasa hivi ni kidogo sana niloyapata.
Tukiacha katika fani ya tasnia ya comedy, kuna fani yoyote ambayo tayari unahisi hii ni talent yako wewe mwenyewe
Kwenye uwanda wa sanaa,
ya sanaa?
Kwenye uwanda wa sanaa nadhani ni hiyo tu kwa sasa.
Vipi, kwa sababu wasanii kama nyinyi mnakuwa ni hatari sana, yani mademu mademu kwa sana, right? Unaweza ukaambia wapenzi watazamaji kwa muda huu wana hamu, hususan dadas wana hamu kutaka kuelewa hili, ulishaoa?
Kuhusu kuoa mimi bado, lakini ndo nipo njiani.
Tayari ulishampata? Sababu unajua vipi wasanii kama nyinyi mnapenda kuweka kila kitu public area, watu waelewe, msanii fulani katoka na dem fulani. So kiupande wako wewe ikoje?
Kiupande wangu mie haiko hivyo, na mie sidhani kama labda na mchumba ndo niweke wazi public kila mmoja ajue, hamna. Ila mie katika moyo wangu ndo nalo hilo, na mchumba ndo naye, ila ndo nasubiri ile siku inshallah Mungu atakapotujalia na sisi wenyewe kujipanga ndo tuingie kwenye hilo jambo.
Okay, bwana, nataka kujua kwa sababu pengine kuna wafadhili ama sponsor wanataka kukusaidia wewe ili uende mbele, watakupata kupataje? Alafu vile vile wanataka kujua unatamani mtu atokee ama serikali wakusaidie kitu gani, kwa sababu wewe ni tayari ni mwanaharakati na umejitolea kufanya kazi, hukusubiri serikali ama kunini, unajiajiri wewe mwenyewe. Unatamani kitu gani labda usaidiwe in short?
Mie kama atatokea maybe sponsor au serikalini kunisaidia, mie nitataka nisaidie kwenye vitendea kazi tu, kwa sababu ndo vinatusumbua sana sasa hivi.
Kama
Kama kamera na vifaa vyake vyote, masuala ya location, yani vitu vingi tu vinavyohusika na kwenye usanii, kwenye movie.
of course, mpenzi mtazamaji wa DJS Online TV, umeelewa kiunagaubaga msanii ambaye tulikuwa naye katika chumba chetu, na huu ni msanii kutoka Mwanyanya, maeneo ya Stone Town kule. Chopas kutoka Stone Town amekuja moja kwa moja katika studio zetu za DJS TV hapa Nungwi. So kama una chochote cha kumsaidia bwana huyu, unaweza ukapiga simu.
0672 32 06 72.
Mimi sina la ziada, nikutakie uangalivu mwema wa vipindi tofauti tofauti vinavyokuja. Usikose kusubscribe page yetu, andika DJS TV, ndo habari ya mjini.